Hivi ninavyozungumza yuko kwenye mikono ya jeshi la polisi na tunafikiria kumtoa Dar es Salaam kumrudisha Kilimanjaro ili aende akawajibike na kosa au madhara haya ya maafa ambayo kwa kweli kwa uwazi yeye na wenzake wamesababisha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Habari na wananchi kwa ujumla, tuna taarifa za ajali iliyosikitisha iliyotokea mkoa wa Kilimanjaro katika manispaa ya Moshi, ambayo takriban watu 20 wamefariki na 16 ni majeruhi. Na ajali hiyo imetokana na mkusanyiko mkubwa siku ya jana tarehe 1 mwezi wa pili katika eneo la Majengo katika manispaa ya Moshi, ambapo mchungaji au mtume Boniface Mwamposa kwa jina maarufu Bulldozer alikuwa akiendesha mkutano wa Injili ambao ulikuwa na kibali cha kufanyika kati ya tarehe 30 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 1 mwezi wa pili. Lakini ilipofika majira ya kati ya saa 1:30 hadi saa 2 usiku siku ya jana jioni, aliwaelekeza waumini wake waliokuwa wamekusanyika mahala hapo ambao walikuwa ni wengi kwamba wapite katika sehemu ambapo kulikuwa kuna turubai lililomwagwa mafuta ili waweze kupata nafuu ya matatizo au shida zao kwa kadri walivyoaminishwa, na kusababisha mkanyagano uliopelekea vifo vya hawa idadi ya watu 20 na wengine 16 kujeruhiwa. Kwa mujibu wa sheria ya jumuiya sura namba 337 na hasa kifungu cha 9 na kifungu cha 19, waziri wa mambo ya ndani ndiye anayezisajili jumuiya hizi za kijamii, lakini pia madhehebu ya dini na shughuli zote za taasisi za watu binafsi. Na kwa hivyo tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba amani inakuwepo katika shughuli za taasisi hizo za kidini. Na hivyo ndio maana nimeona niseme na niwape pole sana familia hizi za watu 20 waliofariki na wale ambao wako majeruhi. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi, amina. Lakini ni lazima kama serikali tuchukue hatua zinazostahiki, kwa sababu inasikitisha kwamba una idadi kubwa ya watu umewakusanya mahala, mwenye jukumu la kuhakikisha usalama wao ni wewe uliyewakusanya hapo, pamoja na jukumu la serikali kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama. Lakini kwa idadi kubwa ya watu wa namna hiyo, unapotoa maelezo au maneno ambayo yanaweza kusababisha mhemuko na watu wakaweza kukimbizana na kufikia hatua ya kuumia, basi una wajibu wa kuwajibishwa katika kosa hilo. Kwa hiyo nitoe rai kwa viongozi wa madhehebu na shughuli za kidini na mikusanyiko mbalimbali kujua kwamba wanao wajibu wa kuhakikisha usalama wa watu hawa, kwa sababu kwanza kibali kilikuwa ni kutoka saa 6 hadi saa 12, lakini tukio limetokea kati ya saa 1:30 hadi saa 2. Inaonyesha namna ambavyo sheria ilikuwa au masharti ya kibali yalikuwa yamekiukwa. Lakini kuwaelekeza watu zaidi ya 10,000 waliojazana mahali kwamba wafike sehemu moja Pia inaonyesha kutokuwajibika katika kuwa na dhamira ya kwamba unajua jukumu la kuhakikisha kwamba hawa watu wanakuwa wako salama. Kwa hiyo mchungaji au Mtume Boniface Mwamposa baada ya tukio hili alitaka kukimbia, lakini hivi ninavyozungumza yuko kwenye mikono ya jeshi la polisi na tunafikiria kumtoa Dar es Salaam kumrudisha Kilimanjaro ili aende akawajibike na kosa au madhara haya ya maafa ambayo kwa kweli kwa uwazi yeye na wenzake wamesababisha. Kwa hiyo niseme tu wengine wote ambao wanafanya shughuli kama hizo au kusababisha mikusanyiko wahakikishe kwamba hawasemi maneno au kusababisha maneno yatakayosababisha msisimko kwa waumini au kwa wafuasi wao na hata kufikia kupoteza maisha. Kwa hiyo tuchukue tahadhari mara zote kuhakikisha kwamba watu wanatoka salama katika mikusanyiko. Yaani mkutano umeisha, yeye aliyewakusanya watu alipaswa atumie, atambue kwamba watu hawa ni wengi na aone hatari ya watu hawa kupitiliza muda, lakini pia kutafuta namna ambayo wangeweza kutoka kirahisi kuliko hata polisi wangetaka kuenforce pale kwamba watu watawanywe, pengine ingeweza kusababisha mauaji makubwa zaidi. Lakini kubwa ni kusema watu wapite kwenye sehemu moja kwa ajili ya kwenda kukanyaga hayo mafuta, na unajua watu wale ni wengi. Kwa hiyo ina maana hakuwa amechukua tahadhari katika kauli zake zile na amesababisha maafa haya. Lakini pia kingine kinachotushangaza ni nia yake ya kukimbia. Sasa tunashindwa kuelewa mtu huyu ambaye ni mchungaji na anawaombea watu anakimbiaje sasa anapoona watu hao wamepata madhara na wengine wamekufa, anakimbiaje? Kitendo hicho kidogo kimetushangaza. Anakimbia, kwa nini akimbie? Kwa hiyo tunapata shida, lakini haya yote yatadhihirika baadaye kwa sababu yuko kwenye mikono ya polisi. Kwa namna ambayo inaonyesha nia ya kukimbia, tumeweza kumkamatia Dar es Salaam.
Maeneo gani?
Labda ni airport au ni maeneo gani?
Dar es Salaam sasa sio airport. Kwa hiyo hakusafiri kwa ndege.
Na kuna wengine waliokamatwa pamoja naye au ni yeye peke yake?
Ya wale wengine ambao ni wafuasi wake walikamatwa kule kule Moshi, ambao walikuwa ya, kwa sababu hata kile kibali kiliombwa na mchungaji, kibali cha kufanyia shughuli ya mkutano wa Injili kiliombwa na bwana mchungaji Elia Mwambamba, ndiye aliomba kibali.
Wako wangapi?
Kwa hiyo hao wote hao wako kwenye mikono ya polisi, ila yeye ndio ilikuwa vigumu kumpata pale Moshi mpaka tumekuja kumkamatia Dar es Salaam. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwapongeza sana polisi, wamefanya kazi nzuri, kwa sababu ilipotokea tu hili kumtrace pale kwa idadi ya watu na nini ilikuwa kazi ngumu, lakini tumeweza kumpata. Na kwa hivyo tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba amani inakuwepo katika shughuli na taasisi hizo za kidini, na hivyo ndio maana nimeona niseme na niwape pole sana familia hizi za watu 20 waliofariki na wale ambao wako majeruhi. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi, amina. Lakini ni lazima kama serikali tuchukue hatua zinazostahiki, kwa sababu inasikitisha kwamba una idadi kubwa ya watu umewakusanya mahala, mwenye jukumu la kuhakikisha usalama wao ni wewe uliyewakusanya hapo, pamoja na jukumu la serikali kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama. Lakini kwa idadi kubwa ya watu wa namna hiyo, unapotoa maelezo au maneno ambayo yanaweza kusababisha mhemuko na watu wakaweza kukimbizana na kufikia hatua ya kuumia, basi una wajibu wa kuwajibishwa katika kosa hilo. Kwa hiyo nitoe rai kwa viongozi wa madhehebu na shughuli za kidini na mikusanyiko mbalimbali kujua kwamba wanao wajibu wa kuhakikisha usalama wa watu hawa, kwa sababu kwanza kibali kilikuwa ni kutoka saa 6 hadi saa 12, lakini tukio limetokea kati ya saa 1:30 hadi saa 2. Inaonyesha namna ambavyo sheria ilikuwa au masharti ya kibali yalikuwa yamekiukwa. Lakini kuwaelekeza watu zaidi ya 10,000 waliojazana mahali kwamba wafike sehemu moja, pia inaonyesha kutokuwajibika katika kuwa na dhamira ya kwamba Unajua jukumu la kuhakikisha kwamba hawa watu wanakuwa wako salama. Kwa hiyo mchungaji au mtume Boniface Mwamposa baada ya tukio hili alitaka kukimbia, lakini hivi ninavyozungumza yuko kwenye mikono ya jeshi la polisi na tunafikiria kumtoa Dar es Salaam kumrudisha Kilimanjaro ili aende akawajibike na kosa au madhara haya ya maafa ambayo kwa kweli kwa uwazi yeye na wenzake wamesababisha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.